Rais William Ruto amewataka viongozi kusitisha migogoro na kuweka juhudi zao katika kufanikisha waliowaahidi Wakenya.
Naam, rais akitetea ziara yake ya punde katika eneo la Nyanza amesema kwamba japo wenyeji hawakumuunga mkono wakati wa uchaguzi, ana jukumu kama rais kuwahudumia Wakenya wote bila ubaguzi.
Na rais alikuwa akizungumza wakati wa ibada ya shukrani kaunti ya Bomet, ambako aliwafokea wawakilishi wadi wa kaunti ya Kericho waliokuwa wakizozana.
Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Rais William Ruto alitua kaunti ya Bomet kwa ibada ya jumla ya shukrani baada ya ziara ya siku mbili kaunti za Homa Bay, Kisumu na Siaya. Rais akishtumu walioonekana kumkosoa kwa kukita kambi kule, akisema Wakenya wote ni sawa.
Hakuna mwananchi wa upinzani, wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya.
Sasa ajenda ya rais wetu na sisi zote ni kuunganisha nchi yetu pale tulipata kura na pale hatukupata kura, tuwe na nchi ambayo imekuja pamoja kujenga na kuinua maisha ya wananchi.
Rais Ruto akitaka viongozi wote kulenga macho yao katika kufanikisha ajenda ya kuimarisha maisha ya Wakenya.
Wale mnafanya kazi ya serikali, tufanye hivyo kwa uadilifu, kwa kujitolea. Wale wanasimamia mambo ya upinzani wafanye na hivyo hivyo, ndio sote tuchangie katika kubadilisha taifa letu la Kenya kwa kushughulikia mahitaji ya wananchi wote wa Kenya.
Tunasema mtuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa.
Pia akionekana kukerwa na mgogoro ulioshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kericho, ambapo sasa chama cha UDA kimemwandikia spika wa kaunti hiyo waraka akitakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu Ijumaa hii.
MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwa amepewa jukumu la kuendesha mabadiliko katika sekta inayohusu umma, rais alieleza imani yake kuwa Gachagua alitosha.
Na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha.
Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi, ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka?
Rais William Ruto pia akiagiza wakulima kujisajili ili wapate mbolea na mbegu kwa bei nafuu kabla ya zoezi kukamilika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.